Drake hajawahi kushindwa kwenye rap battle yoyote. Naomba unisikilize vizuri, usinisikilize kwa mapepe. Mwaka 2015 Meek Mill alipotweet kwamba Drake huwa haandiki ngoma zake mwenyewe, anatumia ghostwriters. Kwa rapa mwingine yoyote tuhuma kama hizi za kuwa na ghostwriter zingeua career yake, lakini kwa Drake ni story nyingine. Drake aliachia Charged Up na Back to Back, akahosti OVO Fest ndani ya mwaka huo huo na akapata mafanikio makubwa, na katika mwaka huo na kuendelea ikawa ni miaka ambayo amejitangazia ufalme kwenye gemu ya hip hop kote ulimwenguni, utawala mkubwa zaidi kuwahi kutokea kwenye historia ya muziki wa hip hop. Pusha T mnamkumbuka, alipoonekana kwamba amemshinda Drake kwenye rap battle alipoachia ngoma yake ya Adonis ambayo ilifichua kwamba Drake ana mtoto ambaye hataki kumwonyesha kwenye public. Guess what? Drake akaachia Scorpion mwezi mmoja baadaye na ngoma tatu kwenye Scorpion zikagusa namba moja kwenye Billboard Hot 100. Hapa naiongelea In My Feeling, Nice for What na God's Plan. Non-Stop ilifika nafasi ya pili, ili bado kidogo iwe ya kwanza, japokuwa Scorpion ni kati ya album ambazo watu walichelewa kuzipa thamani. Na mwisho kabisa, anayedaiwa kwamba alizamisha jahazi la Drake ni bwana K. Kendrick Lamar ambaye alimshutumu Drake kwamba ni pedophile, anadeal na minors, lakini hakuna kesi yoyote ya kuthibitisha theory hiyo. Drake ameendelea kuwa msanii anayesikilizwa zaidi, mwenye streams wengi toka bifu hiyo imeanza, na ni moja kati ya rapa mwenye album ambayo inasubiriwa kwa hamu na watu wengi, Iceman. Nafikiri ni safe kusema kwamba Drake hajawahi kushindwa rap battle kwa sababu 21 Savage anakuambia kwamba kama wewe ni namba moja unashindana ili uwe namba ngapi, unataka uwe moja moja moja. So Drake hajawahi kushindwa.